Waandishi wa habari, kwa majina mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Siku ya leo tunasoma tamko la mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kuhusiana na kufutwa kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali 4898. Mnamo Januari mwaka 2023, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ilitoa orodha ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali 4898 na kueleza kuwa mashirika hayo yamefutwa. Taarifa hiyo ya wizara ilieleza kuwa mashirika hayo yamefutwa na Bodi ya Uratibu wa Mashirika yasiyokuwa ya Kiserikali kwa mujibu wa kifungu namba 7 kifungu kidogo cha kwanza E cha sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya mwaka 2002. Kati ya mashirika hayo, mashirika yasiyo ya kiserikali 4879 kwa mujibu wa barua kwa umma kutoka ofisi ya msajili ya tarehe 24 Januari mwaka 2023 yamefutiwa usajili kutokana na kukiuka sheria, kanuni na miongozo inayosimamia asasi zisizo za kiserikali. Msajili wa asasi zisizokuwa za kiserikali ametoa notisi kwa mashirika 2915 kuwa yapo pia hatarini kufutwa kwa kushindwa kuwasilisha taarifa zao kwa zaidi ya miaka miwili pamoja na kushindwa kulipa ada ya mwaka. Idadi hii inaweza fanya jumla ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yatakayokuwa wamefutiwa usajili kuwa 7794. Hatari hii ni kweli inaweza tokea kwa kuwa utafiti wa matumizi ya usimamizi wa asasi zisizokuwa za kiserikali NISI Jamii ulionyesha kuwa katika haya mashirika 8184 ni mashirika 5192 tu ndio yanatumia mfumo huu wa taarifa na usimamizi wa asasi zisizo za kiserikali nchini. Ikumbuke kwamba kwa mujibu wa takwimu za taarifa ya uchambuzi wa mfumo wa usajili na uratibu wa asasi zisizokuwa za kiserikali, yani NISI Jamii, tulikuwa na takriban ya asasi zisizokuwa za kiserikali 12,000 plus zilizosajiliwa. Hivyo endapo jumla ya asasi zisizokuwa za kiserikali zitakazokuwa zimefungiwa zitafikia hiyo idadi ya 7794, zitapelekea Tanzania kubakia na asasi zisizokuwa za kiserikali zilizosajiliwa kuwa 4206. Kwa maana hii ni kwamba sasa tunakwenda kuwa na asasi ambazo zinatambulika katika mfumo wa kisasa na ambao ni rahisi kupata taarifa halisi za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nchini kama zote zitakuwa zinatumia mfumo wa kimtandao kusajili na kuwasilisha taarifa zao. Hivyo hatua ya kuziondoa asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo zilionekana kutotumia mfumo huu au kuwasilisha taarifa na ada zao kwa mwaka zitaifanya sekta ya asasi zisizokuwa za kiserikali ibaki na asasi za kijamii zinazofanya kazi na kupelekea kutambulika kirahisi kazi zinazofanywa na mashirika yasiyokuwa ya serikali na mchango wake kwa maendeleo ya jamii. Sasa nieleze ni kwa nini mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania tumeguswa na kufutwa kwa hizi asasi. Mtandao ni shirika huru la wanachama lenye jumla ya mashirika yasiyokuwa ya serikali 250 nchini Tanzania, ambao 10% ya wanachama wa THRDC ni wahanga wa hili tatizo. Mojawapo ya jukumu la mtandao ni kufuatilia na kutetea mazingira wezeshi ya watetezi wa haki za binadamu na nafasi za asasi za kiraia nchini. Katika kutekeleza jukumu hili, THRDC imekuwa ikipitia wakati mgumu, lakini tunashukuru kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka wazi kuwa watetezi wa haki za binadamu tufanye kazi zetu kwa uhuru na tuzungumze na serikali yake au watendaji wake pale ambapo tumeona mambo hayapo sawa. Jukumu lingine ni kushawishi, kushauri serikali kutunga, kuboresha mifumo, sera na sheria zinazohusu haki za binadamu. Nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi kwamba THRDC imekuwa ikishirikiana vizuri na serikali kwa maana Tanzania bara na Tanzania Zanzibar katika kufanya maboresho hayo. Jukumu lingine la mtandao limekuwa ni kukemea na kukosoa kimkakati baadhi ya maamuzi, sheria, sera, miongozo au matendo ya wananchi, ya viongozi, watumishi wa umma na makampuni ambayo yamekuwa yanavunja haki za binadamu, utawala wa sheria, haki za watetezi wa haki za binadamu na asasi za kiraia hapa nchini. Katika kutetea jukumu hili la kikatiba hapa nchini, wapo wengi Wapo wengi waliotuelewa na wapo wachache ambao bado tunaendelea kuwaelimisha waelewe umuhimu wa jukumu hili lenye nia ya kujenga taifa lenye misingi ya kuheshimu haki za binadamu, utawala wa sheria pamoja na mila na tamaduni zetu. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012, mtandao umekuwa ukifanya kazi kubwa ya kuwatetea na kuwalinda watetezi wa haki za binadamu nchini, hasa kwa kushawishi uwepo wa sheria wezeshi, nafasi za kiraia katika ulinzi wa haki za binadamu na shughuli za maendeleo. Hivyo, hatua yoyote ya kufutia mashirika ni lazima tuichunguze kama imeonea au kuvunja haki ya kujumuika kama ilivyolindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Habari za mchana. Mimi kwa majina naitwa Nuru Maro, nafanya kazi na mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania kama afisa uchechemuzi, lakini pia ni wakili. Kama mwenzangu alivyoainisha, kuna changamoto mbalimbali ambazo zimepelekea mashirika takribani sasa yanakaribia 6,000 yafutiwe usajili wao. Basi mimi ningependa kutoa mapendekezo na ni nini kifanyike. Nitatoa mapendekezo katika aina tatu. Ya kwanza itakuwa ni mapendekezo kwa asasi za kiraia zenyewe, na vile vile nitatoa mapendekezo kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua asasi za kiraia ziko chini ya ofisi ya msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Lakini vile vile kama ilivyoainishwa kwamba changamoto nyingi zinazopelekea asasi hizi kufutiwa usajili ni swala la ufadhili, wanashindwa kujiendesha kwa kukosa fedha. Basi nitatoa mapendekezo kwa wafadhili kama wadau muhimu katika kuendesha sekta nzima ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Nikianza na mapendekezo kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, sisi kama Mtandao wa Haki za Binadamu Tanzania tunapendekeza mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuendelea kuzingatia matakwa ya kisheria na kikanuni kwa sasa ili kuepuka hatari ya kusimamishwa kufanya kazi au kufutiwa kabisa. Kama tulivyoona, hii ni changamoto ambayo mashirika mengi yamefutiwa kwa kutofuata sheria na kanuni zinazotuongoza. Vile vile tunapendekeza kuendelea kufanya majadiliano na serikali ili kuboresha zaidi mazingira ya kisheria na kiutendaji wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Pale ambapo kuna changamoto za kisera, za kisheria, basi tushirikiane na serikali ili kutatua hizo changamoto. Lakini vile vile tunapendekeza kutafuta njia mbadala za uendeshaji wa mashirika kifedha kwa kuwekeza na kufanya biashara mbalimbali, kwa sababu tunaona sekta yetu katika hali ya kifedha tumekuwa tegemezi na hatuwezi kujiendesha bila shughuli za bila kupata ruzuku kutoka kwa wafadhili. Sasa huu ni wakati mwafaka sisi kama wanasekta kujitafakari na kuweka mikakati ni kwa namna gani tutaweza kuendelea kufanya shughuli zetu hata pale ambapo hatutapata ruzuku kutoka kwa wafadhili. Lakini vile vile tunaendelea kuwashawishi wafadhili wazingatie uwiano wa rasilimali wanazotoa kwa mashirika yote. Kusiwe na upendeleo wa mashirika ya namna fulani tu au katika nyanja fulani tu. Mashirika yote ambayo yanafanya kazi katika kuboresha, katika kuweka mazingira salama kwa kila mtu, basi wazingatie na yatoe ruzuku kwa uwiano. Vile vile tunapendekeza asasi za kiraia kutoa taarifa kwa maandishi kuhusu shirika ambalo linafanya kazi kwa kujitolea lakini halina ada za mwaka, kwa sababu kuna mashirika mengi ambayo yamefutiwa usajili na mashirika haya yamekuwa yakifanya kazi isipokuwa yalishindwa kutoa taarifa zake. Sheria inatuelekeza kwamba hata kama hauna ufadhili utoe taarifa kwa msajili ili aweze kutambua kwamba wewe ni mwana azaki ambaye uko hai unatekeleza kazi zako isipokuwa hauna fedha. Vile vile tunapendekeza mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuomba ruzuku kwa makundi ili kuongeza uwiano wa kupata rasilimali fedha na kuendesha miradi ya taasisi. Hii tunapendekeza hasa yale mashirika madogo madogo.
Yaweze kushirikiana na mashirika mengine makubwa na yaweze kuomba fedha kupitia mitandao iliyopo. Tunatambua mitandao ipo mingi, kwa mfano hata sisi hapa HRDC ni mtandao ambao chini yake tuna mashirika 250, lakini kuna mitandao mingi ambayo inasimamia haki za watoto, inasimamia haki za wanawake, masuala ya jinsia. Kuna mitandao ambayo inashirikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Katika ile mitandao yetu tuombe fedha kwa pamoja ili kusudi tuweze kufanya kazi wote kwa ushirikiano na kazi ziweze kuendelea. Vile vile tunapendekeza mashirika makubwa hasa mitandao ambayo nimeitaja hapo awali kuwa na mikakati ya kusaidia mashirika madogo hasa katika swala la kuwajengea uwezo, kwa sababu tumeona sababu mojawapo inayopelekea mashirika ya kushindwa kujiendesha ni kuwa na uwezo mdogo na yanakuwa yanashindwa kuingia katika ushindani na yale mashirika makubwa na hivyo kushindwa kupata ruzuku zitakazowezesha utekelezaji wa miradi yao.